Kwa bei ya maziwa katika kanda ya kaskazini na kusini mwa bonde la Ufa, serikali imeingilia kati na kuweka kima cha shilingi bilioni 1 kwenye kampuni ya maziwa ya KCC kama njia mojawapo ya kuwapiga jeki wakulima. Waziri wa Kilimo Mithika Linturi aliyatangaza hayo kwenye ziara yake ya kaskazini mwa bonde la Ufa, huku viongozi walioandamana naye wakimtaka waziri kuwa makini zaidi na kuhakikisha kampuni ya KCC inatumia fedha hizo ipasavyo.
Bei ambayo imeenda chini, tunajua serikali kupitia Mheshimiwa Rais ameweka shilingi bilioni 1 kwenye KCC, lakini tunataka kukuomba waziri uweke macho kwa hiyo KCC. Pesa ambayo imetolewa kufanya stabilization ya milk prices isiende kutumika kufanya repair na kazi zingine ambaye husiki na kununua maziwa ya wakulima. Na pia hiyo KCC wawajibike, walipe wakulima kwa wakati ifaao. Mambo ya pesa ya maziwa kuchelewa 1 month, 2 months, 3 months inahangaisha wakulima na inaathiri maneno ya production, kwa sababu hiyo pesa inalipwa ndio inaenda kununua chakula ya ng'ombe, inaenda kununua dawa, ndio inapeleka ng'ombe deep.
Pia tusikose kulipwa na KCC. Mkulima anategemea maziwa kila siku, na wale ambao mnajua kazi tunafanya kama county, tumesema kwamba we want to revive all the cattle dips zifanye kazi, kwa sababu tukirevive cattle dips, mkulima huyu atapata faida sana wakati ng'ombe wake ako na afya.
Prices of milk in this region. And government has stepped in. 1 billion shillings has been set aside kupeana, imepeanwa kwa KCC ili iweze kustabilize bei ya maziwa ili mkulima bei yake hiyo nasikia ni dhate, tumesema lazima iwe 45 kwenda juu. Kwa hivyo kama vile tumesema bei 4,000 minimum ya mahindi, hata maziwa ni shilingi 45 ili mkulima asiweze kuumia. Na huo ndio mwito na msimamo wa rais wetu kuhakikisha wakulima wetu wanaendelea kuchungwa.
Kutoka bonde la Ufa tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia taarifa nyinginezo.